Huyu si best yako.
Huyu si best yako, si ndio?
Ah, niachilie we.
Si best yako. Si best yako.
Niondolee ufala hapa.
Si best yako. Unajua huyu demu unajua naweza mgonga vibaya.
Mm.
Huyu si best yako, huyu demu naweza mgonga vibaya. Nitakuua.
Nanyikisha, nanyikisha.
Uko wapi?
Eh?
Huyu demu nitamuua.
Nanyikisha. Eh?
Niachilie. Niachilie. Najua sikuwa jua huyu demu ananipiga. Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Lakini si hata wewe bro. Watu wangu wa power, saizi niko Omar's Garage na chill na mzee mzima mzima. Kumbuka ulimuona kwa ile video yangu ya facelift ya gari, yeye ndo alinifanyia gari yangu facelift. Ilikuwa inakaa ile 2016 model ikaanzia kukaa 2020 model. Na saizi niko Omar's Garage. Kama unataka paint works, kama unataka ceramic coating, kuna buffing, kuna car interior works. Manze, this is the guy to see.
Vipi watu wangu bana, karibuni sana hapa Omar's Garage. Hapa tuko next to Zetech University. Utaka facelift, interior, buffing, anything custom, whatever, anything you think about, if you can dream about it, you can build it. Karibuni sana hapa Omar's Garage.
Alafu namba yake ni gani?
0700088088. Again 0700088088. Karibu sana.
Kumbuka tuko located hapa hivi Zetech University Ruiru. Hapa tuko highway mtu wangu. Haya, yes. Vepe vepe.
Poa sana.
Kwela kwela.
Kora kora.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy The Pluto na ni ya The Pluto Show. Na watu wangu saizi bado tuko upande wa KBS, tunaendelea kusanitize na kuclean the street. So bro, unaitwa nani?
Naitwa Abel.
Abel. Abel, uko na miaka ngapi?
Niko na 23 years old.
23 years.
Yeah.
Unafanyanga nini Abel?
Mimi na deal na mambo ya electrical engineering.
Oh, wewe ni student.
Yeah.
Unasomea wapi?
Hapa KU.
Oh, Kenyatta University.
Yeah.
Wewe ni which year?
Second year.
Oh, second year. Okay, sawa sawa. Karibu tu hivi bro. Sijui mbona usiogope hii mambo. Dakika 15 we are done. Na sasa mami, unaitwa nani?
Poa sana. Gladys.
Gladys, uko na miaka ngapi?
21.
Na ninaona Kabudenga anakujua. Eh? Sijui anakujua aje.
Ni beshte.
Mnajua ana Kabudenga?
Eh.
Like mshaiongea, like mnaongea naye.
Yeah.
Eh. Na wewe unamjua aje Kabudenga?
Mm.
Si ni rafiki tu.
Eh.
Eh. Tushai meet like thrice.
Yeah.
Wapi mlimit wapi?
Alikuwa amekuja paleo siku za nini, siku ya audition.
Eh. Ulikuwanga paleo siku ya audition?
Yeah. Yeah.
Uli audition?
No, I didn't make it.
Mi sikuona uki audition.
Nilikuja because of some reasons sikumake.
Eh. Eh. Leo umenaswa aje na ukaitikia kusanitize na unajua kabisa kabisa.
Ni vile nataka kuona kaa nachezwa ama sichezwi, yeah.
Eh, eh. So umekubali tu.
Yeah.
We mwenyewe una cheat.
Hapana.
Hmm?
Eh, si cheat.
100% sure wewe ucheat.
Yeah.
Eh.
Mm.
We bro una cheat. Ama unajua usiku unasema hivyo jibu wako wako hapa.
Ah, semi juu ako hapa, hata yeye anajua si cheat.
Mm.
Yeah.
Una trust mama?
Mama namtrust.
Eh.
Najua tu cheat.
Unajua cheat.
Yeah.
Okay. So acha tu confirm kama kweli kweli hacheat. Because msema kweli anakuanga tu moja, sio? So simu yako ni gani bro? Karibu hivi, karibu hivi. Simu yako ni gani?
Yangu ni so I lost my phone last week.
Hii. Okay. Yako ni gani?
Eh.
Beshika hii ya boy.
Okay.
Hii inashikwa na dem. So acha tuanzie na simu ya boy child.
Oh.
Tuingie upande wa inbox. Hey. Kuna mtu anaitwa Janet. Janet amekwambia imagine chat zimeisha. Good night dear sweetheart, enjoy it fantastically. Tutaenda kwa sent bro. Wow. Janet ama ni wewe umesema unaitwa?
Gladys.
Oh, so Janet si wewe.
Uh-huh.
Haya, tuna dish nini? Fine, I'm coming dear. Acha ati when prayer becomes your habit. Janet, nice day. Chat free, kuna kingine Frida. Nakuja kwa send hapo niko kwa West Bungoma, ni mzee umesave hivyo. Kuna msee mwingine umesave vitabu na ni flash aje, ulikuwa unadai aje babe? Huyo ameseviwa vitabu na mnaitana babe. Umemsave vitabu bro.
Eh, na mnaitana babe.
Oh, so huyo nilimsave hivyo sababu tulikuwa tunasoma naye. So I think nikisave hivyo nitakuwa na okay. Ni ngumu kusema but ni rahisi tu niifanye ikuwe rahisi sababu tulikuwa tunasoma naye, so hiyo ndio jina tu naweza mkumbuka haraka.
Haya, acha tuingie, acha nishinde niache kushinda nikiangalia inbox. Jore nimeona mse kama Janet na vitabu wanakuita babe. So acha nione kawe unawaita. Haya, tuanzie na Sly. Kam hiyo line ya jini nikaona kama hivyo. Aha. Vitabu poa poa. Aha, si mbaya. Aha, wewe uko na ngapi? Nataka job. Aha. Aha, nimetulia kwa bed. Aha, niko poa kukumiss tu dear. Aha, si ukama hapo kwa gate. Huyu ni 0737, huyu ni mwingine. Aha, ukoje? Aha. Aha. Kamiti ni nani? Ni boy ama ni dem?
Ni dem.
Kamiti, umesave pia dem Kamiti. Aha, umedoza. Aha, usijali haki. Hakuna shida, nitakuongeza tu karibu sapa. Aha. Acha tuone. Okay, kukumiss sana dia. Huyu ni West Bungoma. Chat za Janet ziko wapi? Kwani zimeenda wapi? Kwa sent.
Ndiye amezifuta.
Yet kwa nini venye ni mingi? Frida, Janet ni moja tu hapa. Hi, morning. Chat za Janet unafuta. Eh?
Hapana, siko tu hapo. Siko tu hapo.
Jacaranda ni boy ama ni dem?
Jacaranda ni boy.
Si ungenisalimia ukipita boy, boy mnaongea mna chat na boy. Eh? Tuone. Janet. Nimeanza kuona za Janet. Mtu feel cause huwezi penda kila dem. Aha. Mtu hujua tu kwa matendo, with time utajua. Yes, nakupenda. Ah, ndo hiyo ulikuwa unaambia this was on 7th of January 2019. Ulikuwa unamwambia unampenda. I guess maybe alikuuliza unampenda aje. Ukamwambia with time atajua kwa matendo. This is Janet. Huh?
Alikuwa classmate wangu.
Eh?
My classmate.
Hey, classmate hao.
Classmate.
Unampenda?
Ni classmate.
Ati kuna kitu nadai kukushow but si kwa phone.
Ah.
Eh?
Classmate babe.
Unamwambia kuna kitu nadai kumshow but si kwa simu.
Ni classmate.
Classmate kiaje bro?
Kwa tunasoma naye. So
Mnasoma naye na mnaflirti design. Okay. Ha, West Bungoma unamwambia usijali babe ni sawa. Ehe, uko. Huyu West Bungoma mbona mnaitana babe? Hmm? Ulimwambia jioni ukam hapo raunda. Haya, ni poa babes, I love you. Come leo babe aki, nimekumiss tu sana. Huyu naye ni vitabu.
yeah, that's
Yaani unacheza ule tude mtu wote, uko na vitabu, uko na West Bungoma, uko na Janet. Janet unamwambia come leo babe aki, nimekumiss sana. Hiyo ilikuwa tarehe 1 Januari. Eh?
I think best yangu ndiye alichukua hii simu alikuwa na chat naye.
Na unasema uko kwenu. Si ulikuwa umesema unaenda ushago kwenu on 1st Jan. Ah?
Babe, si nilikwambia nitaenda na nirudi.
Eh, utaenda. Si ulikuwa unaenda kwa hao wasichana una chat na wao hapa?
Hapana, nilikuwa tu ushago. Nilikuwa ushago babe.
Ah.
Nilikuwa ushago
Mbona
Eh, ushago na una meet
hata
unawaita babe bro?
Rauda. Kwani kwenu kuko na Rauda?
Hmm?
maybe kuna mtu alichukua hii simu yangu akaanza kutuma hizi message.
Shetani ama sweche nini?
Bro, hizi chat ni za different days.
Mm.
Kuna date 1, kuna date 2, saizi kuna date bado date 6, date 7. Kwani huyu msee mwenye alikuwa anachukua simu yako alikuwa anachukua hadi katikati ya usiku bro? Hmm?
So sijui ni aje.
Ama ilijichat.
Niko tu kwa nyumba nimetulia hadi katikati ya usiku bro, surely saa 6.
Ilikuwa ngumu. Huyu mtu alikuwa na simu yangu ndio alikuwa na chat na mde.
Na mimi hadi nikikutumia saa 1 huwa reply.
Babe, si unajua sijai kucheat yake.
Ulikuwa unaambia Janet tarehe 7, by then nilikupenda hivyo uko smart.
Hujanicheat ni nini? What's this?
Huyu ni Janet. Chat za huyu ziko wapi?
Ah,
Kwa hii simu.
Eh?
kwa simu yangu.
Chat za huyu hapa ziko wapi? Mna chattingi wapi? Okay, naelewa wewe uko na smartphone, maybe unatumia WhatsApp probably. So like nyinyi hamtextingi na huyu kwa text messages.
Alikuwa na smartphone, tulikuwa tuna chat juzi. Sasa akaniambia sijui imepotea. Eh. Sasa zenye nimekuchat hapa ziko wapi hadi?
But bado umekuwa ukichat na hii simu kutoka January 1.
So you used to delete.
Text mingi hapa ni za kutoka January 1.
Nimeroast simu yangu tu last week na message zake ziko hapo. Ataona tu mimi simcheat.
Ziko wapi?
Babe, sikucheat. Sina kuambianga tu sikucheat. Na text zangu ziko kwa hiyo simu nyingine.
Eish.
Bro, usiongee ukweli, mbona una cheat?
Sikucheat babe.
Ah.
Kuna best yangu alikuwa na hii simu yangu. So ni yeye
Sure, better cheat.
Uongo, hakuna. Bro, hakuna beshte yako.
And you are calling other girls babe.
Kwani beshte yako anachukuanga simu yao katikati ya usiku?
Eh.
Yeye alikuwa na hiyo simu.
Nani?
Best yangu anaitwa Kevo.
Eti unapea mtu simu yako achat nayo?
Katikati ya usiku.
Si unajua babe, siwezi kucheat.
So anachat na vitabu West Bungoma na Janet.
Eh. Kwani kila mtu ana simu yake achat nayo?
Ni yeye alikuwa anachat nao, si mimi.
Alikuwa anachat nao na umetoka kutuambia ni msee beshte yako ulisave wewe ndio huyo vitabu mlikuwa mnasoma naye na unamuita babe.
Babe, si mimi. Oh, kwa huyu mwingine ni sawa, lakini hizo zingine si hizo babe.
Ah. Nini?
Ukweli? Si unajua tu ukweli mimi sikucheat.
Ongea tu ukweli, kama ni kuisha inaisha, iishie tu hapa.
Eh?
Ongea tu ukweli.
Hapana babe, hatuwezi achana hivyo.
Ah, mi naweza, mi siwezi kaa na mtu anacheat kama wewe.
Hatuwezi achana hivyo. Ukweli hatuwezi achana hivyo. Hatuwezi achana hivyo. Hatuwezi achana hivyo.
Hadi hakuna kitu ushainifanyia cha maana by the
Hatuwezi achana hivyo.
Bro, bado unataka kusema ucheat. Vitabu niko babe, niambie simu ilizima, eh? Sahi babe, so aha. Haya, nataka kubuy phone babe, utaniongezea ngapi kama babe wangu please? Yaani wewe ulipoteza simu na bado huyu anakuomba simu tarehe 13 January. Ulimwambia unamuongezea ngapi? Wewe kama babe wake.
Hapo siwezi kumbuka sababu si nimekuambia pesa yangu.
Wewe hauna simu na anakwambia umuongezee anunue yake.
Mm.
Eh?
Babe, si nilikuwa nimekupea hiyo story ya huyu. Huyu mtu akinitisha.
Ukanipea lini?
Babe, umesahau. I hope umesahau. Si nilikuwa nimekuambia.
Acha wabunwasi, hebu nikwambie. Juu ikiwa hebu nikwambie rent unakosa kulipa na kulipia, si ndio? Simu but nani alikulipia jan?
Ushainilipia rent babe? Ushainilipia?
Nani alikulipia jan?
Ushainilipia?
Eh, nani alikulipia?
Ushainilipia? Acha uongo, acha uongo.
Kwani
Hujawahi
Nani alikulipia?
unaishi nyumba ya pesa ngapi?
Sina ishi nyumba ya 5K.
5K?
Yeah.
Acha kujipatisha cheo.
Ushainilipia? Ushainilipia?
Eh.
Acha kujipandisha, kwani anaishi ya
Kwani tunaishi?
Siaka senaka hao ya 35.
3500.
Eh.
Boss, unaweza ona huyu mrembo vile nimemweka mzuri hivi. Anaweza kaa nyumba ya 35.
Umenieka ama nimewekwa na babangu?
Eh?
Nimewekwa na babangu ama umenieka?
Bro, unajipandisha cheo.
Anaweza kaa nyumba.
Eh.
Anaweza kaa nyumba ya 35.
Nikaitisha babangu pesa ndo nikulipie.
Angalia vile hapo.
And you're pretending hapa ukiitishwa pesa sijui nini nini.
Hata una aibu vile nimekuvalisha hivi smart babe.
Eh, ukanivalisha my father's money unasema ni
Eh? Hauna aibu.
Do you give her any money?
yako.
Tuanzie hapa bro.
Pesa. Pesa nampatianga natumia mamake. So wakati mahitaji yangu ya nyumba natakana, ananiambia
Eh, atina. Ah.
Wewe unatoa wapi pesa na wewe ni student?
pesa.
Eh, anatoa wapi pesa? Hebu muulize.
Mi
Unatoa wapi pesa? Wewe unafanya nini? Wewe uko kazi?
Mi sifanyi kazi but I'm under my parents. Yeah, niko chini ya wazazi wangu sahii. Eh, ndo nilimaliza shule December. Yeah.
Kampo ama high school?
Campus hapa Kenya Mass.
Kenya Mass.
Yeah.
Okay. So ulimlipia rent. Ulimsaidia kulipa rent ama ulimlipia yote 35?
Aliniambia hana pesa akuje kwangu. Mi nikamwambia kwangu atakuja nikamlipia. And he's pretending hapa akiitishwa pesa sijui na nani.
Wewe bado uko kwako hata kama uko chini ya mzazi.
siongee hivyo.
Yeah. Eh. Ati nisiongee hivyo, si nichape.
Siongee hivyo wewe.
We,
Acha anakudanganya. Si hiyo pesa si mimi nakupatianga?
ukapea nani? Hadi ushainipea hela?
Kia bro.
Bro, usidanganye.
Ongea ukweli.
Naona nikiwa shule. Naona nikiwa shule ukweli. Kuna pesa na huwa tunafanya maboys shule.
Biz gani?
Eh? So kuna vile tunafanya tu biz ya kuuza nini? Kuna vitu tunafanyanga
Nini hiyo kuuza nini?
Siwache uongo, unakosa 10 bob ya ugali, but biz unafanya.
nasikia tu ai. Ona siwezi kuambia mbele ya udem. Anajua, hata udem anajua hiyo biz.
Eh?
Bangi.
Anajua.
Unauza bangi.
Yeye anaelewa. Hebu muulize.
Si useme.
Nini hiyo unauza yenye hutaki
Si bangi,
Si
kusema?
ni biashara fulani hapo.
useme.
Gani yenye haiwezi?
Lakini yeye anajua.
Gani haiwezi semeka?
Si useme.
Biashara gani anasema unajua?
Si aseme si ndiye anaifanya, si mimi.
Anajua ni nini anajifanya si eti ajui.
Unauzanga nini bangi?
Si bangi lakini huyu demu anajua.
CDs.
Anajua eh?
Unajua natry kuimagine ni illegal design gani yenye hutaki kusema bro.
Eh? Ni bangi.
Bangi.
Eh. Ndio nauzanga lakini hata yeye anajua ni bangi.
Yaani uogopi kusema hivyo mbele ya kamera ukakujua na masanse.
Eh, unajua anaweza ambiana huko kwa nini?
Na hii yaani uogopi kusema hivyo mbele.
Unajua nikimchukua so mabaro zake hawakuwa wanajua napiga hiyo business. Unaona? So nikisema unaona ataweza ambiana huko na si poa. Unaona?
Watu washajua already.
Eh?
But guy,
Bro, acha nikuulize swali. Mbona useme unauza kitu kama bangi mbele ya kamera hata kama na iko live?
Na iko live.
Najua ni ngumu.
Maisha ni ngumu.
Maisha ni ngumu, so inabidi tu siku hizi tujiweke tu hivyo. Life iko hard.
Oh, ndio anauzaga basi unapea hao madem pesa yenye anakuitisha.
Na kama unauza, mbona huyu alikulipia rent ya 35?
Hiyo pesa ndio nampatianga. Naona vile anajifanya. Na mimi ndio nampeanga hiyo pesa.
Kama unapeango pesa na wewe sema ukweli.
Ukanipea pesa. Mi hajai nipea pesa. I do provide for him. Yeah.
Imagine nampea pesa anatumia wazazi wake nyumbani.
Atatumia wazazi na yeye anasema pesa zenye amepewa na wazazi na huyu ndo anasema amewekwa na wazazi.
Natumia wazazi na wazazi ndio wananieka huku. Nakaa kwa hao ya 6K, unakaa ya 35.
Bro, hebu ongea ukweli. Acha ni
Ndio nalilipia hiyo hao ya 6K.
Wewe unalipiwa na mzazi.
Yeye
Eh.
So hii 35 bado ni mzazi alikupea ama ni savings zako?
Na mpaka kukula nakula kwangu sometimes. Si ni mamangu huu nipea. Yeah.
Kwani yuko na pesa mingi aje anakupea hizo hadi unakuja unalipia huyu?
Hana mtoi mwingine. I'm the only kid, so ni mimi tu anaprovidea. Yeah.
Bro, huyu dem nikimchukua alikuwa anakaa hivi hivi. Naona vile nimemfalisha smart. Alafu anajifanya saa hii si mimi namgharamia.
Okay, there is
Mbona wewe hujavaa smart basi? Mbona navaa smart wewe unakosa kuvaa smart?
Kwani nimevaa vibaya? Kwani nimevaa vibaya bro?
Kuvaa kishoti hivi.
Hajavaa vibaya, hajavaa vibaya.
Nimevaa vibaya?
Hii shati ni ya kitenge.
Through hii business yangu ndio namfanyianga na namlipianga hii nyumba yangu.
Mbona hujajibaia simu?
Hmm?
Eh.
Simu. Simu nitanunua. Ni vile sijapata time ya kwenda tao. Lakini nitanunua. Nitanunua.
Sema unagojea Valentine
So
Nanunua.
nikusurprise. I did not do that by the way.
Nitanunua. Ah, mi siwezi nunuliwa simu na demu bro.
You are fake.
Siwezi. Wewe unaweza nibaia simu kweli?
Mbona siwezi kubaia? Ikiwa nyumba nakulipia, simu ndio sitakubaia.
Unaweza nibaia simu? Nyumba si wewe unalipa, acha kutudanganya. Nyumba ni mimi nakulipianga.
Bro, okay, bro, ona, acha toxic masculinity.
Eh?
Ulilipiwa nyumba January.
Ongea ukweli.
Au je, huyu demu hajailipa nyumba.
Okay, hebu ongea ukweli.
Sijailipa, nililipia mwenda wazimu, si wewe.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi.
Si wewe nililipia.
Hajawahi. Sasa kama yeye mwenyewe anapewa pesa na wazazi, alitoa wapi ya kunilipia nyumba?
Hakukulipia nyumba January.
Eh? Wazazi ndio umpea pesa. Si ndio?
Sasa bro, nakaa unakana.
Si hata amekuambia tu ukweli. Eh?
Kama unakana. Kitu ya kwanza umetudanganya nyumba ilikuwa ya 5K.
Si anakana.
Na amekwambia nyumba yako ni ya 35.
Hmm? Uongo, anataka tu kuniaibisha.
Ya 35 hadi naweza kupeleka hapa.
Eh?
Hapa Kongo si naweza kupeleka.
Ai, Kongo kuna ni nyumba ya hiyo pesa?
Yeah.
Nyumba ya 35 Kongo?
Hebu ona, acha kujipandisha cheo. Mtu hukaa na class yake by the way.
Kongo.
Live your own class, acha kujipandisha cheo.
Nyumba ya 35. Nyumba ya
Eh.
Bro, usijipandishe cheo juu kwa
35.
Eh.
kamera. Eh?
Walai, wacha nikwambie ukweli. Huyu dem haezi kaa nyumba ya hiyo pesa.
Eh. Nini?
Hmm? Nilijaribu kumpeleka hiyo ya 35 akaniambia mimi, oh, wazazi wangu wako na pesa wakijua nakaa.
Sasa ndio maana anaishi ya 6K.
Ona, wakiona nakaa hii nyumba ya pesa kidogo, eti wataanza kusema nini, eti wataibika nini nini.
Eh. Unasema wewe ucheat. Eh? Unakataa tu, shikia simu yako.
Si umeangalia simu yangu?
Eh.
So wacha hata yeye tuangalie simu yake, tuone juu huwa simuamini. Huyu demu wanga simuamini. Wacha Hmm?
Mbona umwamini? Mbona umwamini?
Unajua kulingana na vile anatoka toka siku hizi, huanga anachelewa akiniambia, nilikuwa kwa sister yangu, mara nilikuwa kwa bro yangu.
Pattern.
So hiyo inafanyanga tu simuamini.
Umuamini sana. Haya, acha tuangalie nini? Tuangalie simu ya dem, eh. Tuanzie na WhatsApp. Susan kama ni nani? Huyo ni dem, Bethsaida, Daddy, Betty, Mborokeho. Hi, hi tu uko aje? Hauja reply. Kuna Diki. Man, Miriam missing her. Ama si yeye ni yeye. Morris. Alikuwa anakuambia aje? Today, leo asubuhi 8:28 am ulitext Morris ukamwambia good morning sweetie, akakwambia morning too. Then ulikuwa umejipost kwa status akakwambia someone's love if not mistaken. Ukamwambia 100% really, akasema kabisa maybe nitarudi tu hapo. Akakuuliza so you mean ni ya tena, akakwambia yes, last year June, eh? The asset will glow. Ukamwambia naweza kuwa lucky sana hapo, sijui mlikuwa mnaongelelea nini. Acha turudi juu kitambo tuone, tumwambie lakini okay, mbona okay, naona mkiita Nabu, mbona unakuanga mteja kila saa? Hadi wait, ulikuanga umempost, that was on January 23 ulipost huyu boy Morris. You ana WhatsApp so hange view.
Babe,
Alafu akakwambia thanks darling, ukamwambia Mwambia welcome, morning morning too. How are you? I'm good dear, unaendeleaje? Po umeamka, umeamka mapema juu kuna place naenda 7:30, it's life, lazima tung'ang'ane. Mbona ulikuwa una post hiyo status na ukasema MCM to my, ukaweka love heart, akakwambia thanks darling huyu Morris.
Si ni beshte tu.
Ulimweka state juu najua huyu haezi ona.
Babe. Morris ni best yako?
Sasa hiyo alikuwa na simu.
Mm?
Morris ni nani babe?
Si ni beshte yangu wa church.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe huyu ni rafiki yangu.
Hakuna, hakuna.
Mbona umpost ukisema MCM to my love?
Na umempost?
Mm?
Umempost?
Mm?
Eh.
Ushai post mimi?
Eh.
Hakuna siku umewahi nipost. Huyu mtu unanicheat wewe.
Nishaiku ati nakucheat.
Na nishajua.
Sasa unasema nimekucheat juu ya hii
Eh? Unanicheat? Wewe unanicheat. Unanicheat.
evidence iko wapi?
Hmm? Unanicheat. Huyu mzee umempost kwa nini? Kama si mtu wako.
Kwani ndiye tu nilikuwa nimepost hiyo siku. Si hata wewe nilikuwa nimekupost.
Umempost kwa nini?
Ni nini?
Sasa ni competition tunafanya, ukinipost unampost.
Ni tit for tat.
Hiyo ni kunicheat.
Mm. Huyu mna flirt.
Juu hapo
When are you ready to come, let me know. Ukamwambia okay soon, yeah. So you can come tomorrow pia ukamwambia guys kesho maybe Sunday kesho naenda party fulani. Akwambia we sawa basi. See you then on Sunday. That day iko poa. Alright, you can come earlier then. Akakutumia kissing emojis poa.
Huyu ni beshte.
Ukamtumia love hearts nini nini, unaendeleaje? Aha, kulala tena. Seems the party ilikuwa ya kukata na shoka. Aha.
Hiyo ni
Huyu si best yako,
Where I get it.
huyu ni beshte
Huyu si best yako.
nani? Huyu si best yako.
yangu. Huyu ni beshte
Si best yako.
Mnaongelelea hadi eh?
yangu.
Huyu si best yako.
Huyu si best yako.
Ikiwa ni be yangu ningeenda party na yeye ni nini?
Babe, unanicheat. Na unajua nitakugonga wewe.
Si nigonge.
Unajua nitakugonga.
Hata mimi nitakugonga, hebu niondoke.
Unajua nitakugonga babe.
Kwani wewe haucheat?
Huyu si best yako.
Niondokee.
Huyu si best yako.
Hebu niondokee.
Kumbe huyu demu amekuwa akinicheat hivi.
Huyu si best yako.
Huyu si best yake.
Hebu leta simu yangu, niachilie.
Si best yake.
Hapana, si tumeangalia simu yake, lazima ataitwa.
Huyu si best yake. Eh? Huyu si best
Lakini
Seke amefuta message.
yake. Oh, huyu si best yako babe.
huyu si best yako.
Niachilie.
Babe, huyu si best yako, si ndio?
Ah, niachilie we.
Si best yako. Si best yako.
Niondolee ufala hapa.
Si best yako. Unajua huyu demu unajua naweza mgonga vibaya.
Eh.
Huyu si best yako, huyu demu naweza mgonga vibaya. Eh, unajua wewe? Eh? Si best yako.
Sitaki wana.
Si best.
Kiguli.
Wewe, unanijua kweli wewe?
Tulia bro.
We.
Unanijua? Niachilie, niachilie. Niachilie bwana. Niachilie. Niachilie.
Kai.
Niachilie. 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 Huyu demu ananicheat. Unajua maisha nimekuweka alafu unanicheat hapa. Niachilie.
Umeniweka maisha gani?
Niachilie.
Unachiti na huyu jamaa Morris.
Niachilie bro.
Eh?
Niachilie.
Ah ah.
Hmm?
Si ni beshte. Huyu ni beshte yangu.
Niachilie.
Huyu si best yako.
Si best yake huyo.
Sinaona hadi mkipatana hadi mkimeet, eh?
Si best yake.
Huyu si best yako.
Bro, niachilie.
Eh?
Huyu demu nitamuua tu leo. Ndakuua tu leo wewe. Ndakuua.
Hmm?
Ndakuua tu leo. Si best yake.
Ah, cheki bro, weka mawe chini.
Huyu demu nitamuua.
Weka mawe chini bana.
Ananicheat.
Hebu mnyang'anye hiyo mawe.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi huyu demu? Ako wapi?
Bro, siwache, si utulie. Kai. Ewe, acha. Tamunyita moko.
Guy, chiki huyu msee.
Huyu mtu nitamuua tu saa hii.
Hebu shikilia hii simu.
Leo nitakuua.
Nanyita, nanyita.
Ako wapi?
Eh?
Huyu demu nitamuua.
Ama unini?
Eh?
Niachilie. Niachilie. Najua sikuwa najua huyu demu ananicheat. Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Lakini si hata wewe bro una cheat.
Tulia bro.
Si uko na akina vitabu.
Hakuna.
Tulia bro.
Eh? Si uko na wase una cheat nao.
Niachilie.
Hmm?
Niachilie.
Tulia bro. Si hii ni kama sentence ikiwa tu hivi.
Niachilie.
Hmm?
Juu.
Hata nisharudishia simu.
Akiwa. Unijui.
Lakini dem ana cheat na huyo boy.
Unijui.
Mi si cheat, si ni beshte.
Hadi anampost love nini nini, anamwambia thanks darling, mnapatana, mnapanga kumeet kijani.
Anapost leo sikuja kwangu wewe.
Hmm?
Sikuja kwangu wewe.
Hakuna place nimesema tuna meet kejani.
Nimeona hadi kutumia kissing emojis.
Niachilie bro.
Oh.
Niachilie.
Si mmeplan hadi hapo hivyo kupatana na Sunday.
Niachilie.
Ai.
Hmm? Hmm?
Niachilie. Kama ni mbaya leo ikuwe mbaya.
Shika.
Kama ni mbaya. Kama ni mbaya. Kama ni mbaya.
Tulia bro, tulia.
Kama ni mbaya ikuwe mbaya.
Tulia tu kiasi.
Breathe in.
Hapana, sitaki.
Breathe in, breathe in.
Achana mimi.
Breathe in.
Achana mimi bwana. Achana mimi. Achana mimi.
Breathe in bro.
Achana mimi. Achana mimi. Simu niachilie.
Mniachilie muona.
Bro, breathe in.
Huyu mtu ndamuua tu. Mniachilie.
Tulie bana.
Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Hebu ishia, ishia, ishia tu, ishia. Ishia, ishia, ishia. Ishia, enda kabisa.
Niachilie. Niachilie.
Tulia bro. Hebu kaa hapa hivi chini.
Bro, usitulie. Hebu kaa chini bro. Kaa chini tuongee kama wanaume bana.
Sasa tunaongea nini? Mnataka tuongee nini?
Si ashaenda.
Ah, mnataka tuongee nini sasa? Niachilieni. Niachilieni. Ama hii vita ikuwe yenu.
Eh?
Niachilieni ama hii vita ikuwe yenu. Niachilieni.
Natuweza bro.
Hey.
Kaa, tulia bro. Hebu kaa hapa hivi chini relax.
Niachilieni. Hata nyinyi niachilieni. Hii vita ni.
Bro, usitulie.
Tulia bro.
Niachilie.
Tulia bana, tulia. Chiki, wewe usimkanyange mguu, tulia, tulia bro, guy. Chunga, chunga, chunga.
Tulia bro.
Hebu mshike niamke.
Bro, relax. Dema tulia bro, tulia, relax.
Mshike niamke.
Niachilieni.
Usimfuate, ashaenda.
Ako wapi?
Relax, ashaenda, wewe tulia.
Acha pige kona zingine mbili ama tatu.
Hebu mpatilishie viatu kapteni.
Tulia tu.
Tulia bro, relax.
Niachilieni.
Bro tulia, breathe in. Awa cheki. Demu asikufanya tutupe nini.
Huyu mtu namuua haki walai. Huyu mtu namuua.
Bro tulia.
Ndamuua.
Cool down bro.
Anacheza na nani?
Cool down bro.
Toa viatu zangu.
Wachana na yeye.
Mtu namkuta. Ako wapi?
Ashaenda.
Huyu mtu namuua walai.
Why?
Hey. Hey bro. Cool.
Sasa kuniambia wewe. Unajua vile huyu demu amenicheat vibaya haya. Hata ingia kwangu walai leo.
Lakini bro hata yeye si una cheat.
Hata ingia kwangu. Hata ingia kwangu.
Kwani umechukua simu?
Hata ingia kwangu.
Simu yako iko wapi?
Simu yako iko wapi?
Simu ama nika ameenda nayo.
Eh? Eh?
Hata ingia kwangu.
Simu yako iko?
Ameenda nayo.
Sijui, ni kama ameenda naye.
Hapana, sidhani.
Eh?
Huyo alikuwa nayo.
Si nilikupatia simu yako?
Na alikuwa ameishika.
Eh? Si ni ya button hiyo ndogo?
Kwa hivyo tu. Maybe tu iko tu hapa.
Eh?
Huyu demu ni kama ameenda nayo.
Asidhani.
Hapana.
Hebu iangalie iko tu.
Hebu angalia kwa mfuko. Kwa mfuko yako.
Iangalie hadi tuipate aje. Ah.
Uko nayo kwa mfuko.
Eh, uko nayo?
Ako nayo kwa mfuko.
Sasa, sawa.
Hey! Bro, cool. Dem si moja bro.
Eh.
Unajua gharama ameniweka wewe.
Bro. Cool down.
Good.